Mimi siku kama tatu nilizofika au nne, ni mambo mazuri nayaona katika maisha yangu kwa sasa hivi. Naona kuna mambo naanza kupigiwa simu kutoka Lindi kwamba mambo yako utalipwa.
Kwa shida kubwa ilikuwa ni nini?
Naona shida kubwa, walinifukuza kazi. Mimi ni daktari, walinifukuza kazi huu mwaka wa 25 na miezi 10.
Sasa.
Mishahara yangu walikuwa wanaiba, wakuu wa idara walikuwa wanaiba miaka 25. Lakini kuanzia juzi nimepigiwa simu kwamba utaitwa siku yoyote. Naona nimepigiwa simu kwamba nitaitwa siku yoyote na haki zangu nitalipwa.
Unamzungumziaje Firdaus?
Na Firdausi ni kwa kweli Mwenyezi Mungu amemjalia, ana kipaji, ana kipawa alichopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anafungua mambo ya watu wengi wenye matatizo.
Wapo watu wengi hawamwamini na hawaamini vitu vinavyofanyika. Wewe umeshuhudia na kuna vitu vingi umeshaanza kuviona. Unawaambiaje kuwatoa wasiwasi katika hilo?
Mimi nawaambia kwamba karibu Firdausi waje waendelee kusomewa dua za aina mbalimbali, Mwenyezi Mungu atawabariki.
Sawa sawa. Bwana, nikushukuru sana.
Haya.
Sana. Unaitwa nani?
Haya, kwa jina mimi naitwa Mohamed Maganga, kwa jina la ilaha illa Muhammad Rasulullah, mambo yatafunguka.
Ah, shukrani sana.
Asante sana.
Haya.
Asante. Mimi mwenyewe nimepata tu salamu kusikia Firdausi uko vizuri zaidi. Nilikuwa msibani Chanika, ndio nilipopata taarifa hizi, na mimi hii ni wiki yangu ya pili. Wiki ya kwanza kweli nimekuja, yani maji yale nilianza kuyatumia, kiukweli katika mwili wangu kuna vitu navisikia kabisa katika mwili, yani mwili umekuwa mwepesi, haupo mzito kama mwanzo. Kiukweli mimi mwenyewe nimemkubali. Leo hapa, jana nimerudi usiku kwenye biashara, lakini nilisema hata nichelewe vipi nifike hapa nipate dua zako. Kiukweli mimi mwenyewe nimemkubali, yaani mimi mwenyewe kiukweli nimemkubali kabisa, sio siri. Firdaus, Mwenyezi Mungu ampe maisha mema, ni baraka.
Kuna sehemu zingine ambazo labda ulishawahi kwenda tofauti na hapa.
Tofauti tofauti.
Tofauti unaionaje kati ya kule na hapa baada ya kufika hapa?
Yaani hapa kiukweli, baada nilivyotumia maji haya niliyoyakunywa na kuyaoga, yaani katika mwili wangu, na ile siku ya kwanza nilivyokuja, kiukweli kabisa, na kwa dini yangu ya Kiislamu na imani kabisa, mwili wangu nilikuta uko mwepesi, yaani mwili mwepesi, na tumbo langu mimi lilikuwa kama linanisukuma sukuma zito, lakini tangu nimeanza kutumia nalikuta yani mwili mwepesi.
Sawa sawa.
Yaani mimi mwenyewe nimeimani kabisa na imani kabisa.
Shukrani sana.
Namuombea Mungu amjalie maisha mema, ni baraka.
Amina.
Na
Na sisi tukutakie kila la heri, pia magumu hayo yaweze kufunguka.
amin.
Haya, shukrani.
Kama
Ngoja, jitambulishe jina lako, unatoka wapi, alafu useme una siku ngapi hapa.
Mimi naitwa Abdalla Hassan, natokea Kisemvule,
Ya ngumi sana.
natokea Kisemvule na siku kama ya tatu leo kufika hapa, lakini kwa jinsi nilivyoona mwendeleo wake huyo kijana naona mzuri.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Wewe ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mi hapa nimemleta mke wangu ndo anasumbuliwa.
Okay.
Na tangu siku alizofika mpaka leo kidogo alikuwa kwenda kwenda hawezi, lakini sasa hivi leo naona anachechema chechema kidogo.
Watu ambao hawana imani na kituo cha dua cha Firdausi unawaambiaje?
Naambia wamwamini Mungu ndio mwenye kufanya kila jambo.
Unamzungumziaje huyu kijana?
Huyo kijana yupo vizuri katika mambo anayoyafanya, anatusaidia watu.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.
Shukrani.
Asante.